Mwezi mmoja uliopita nilizungumza kuhusu ligi inayoanza ya Tanzania bara, sina wapi wapi mpaka kule juu mpaka Afrika. Nilizungumza hivi baada ya Yanga kuzaa Yanga hawajanipa milioni 2 ya ushindi walivyoshinda magoli mawili timu ya wapi ya Marumbu, si Marumbu ile ya South Africa, ambayo mimi ninapo nabii huo ambayo itakiwa kwenye ile fedha Mama Samia Suluhu Hassan anatoa Mheshimiwa Rais watoa asilimia 10 ya ile fedha. Kwa ile milioni 2 hawajanipa mpaka leo, na kwa sababu ile milioni 2 hawajatoa mpaka leo, na leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 12, leo ni tarehe 12 mwezi wa 8 2023 hawajatoa, na kwa sababu hawajatoa Yanga haitaweza kufurukuta. Kwa hiyo hata ili kombe la ngao ya jamii, Yanga asipoteze muda, Simba anachukua kiulani kabisa. Nikisema mimi nimeshasema, hakuna wa kufanyaje, na nimeshawazuia. Sitaki shabiki yeyote wa Yanga anitumie sadaka. Sadaka ile nataka itoke kwa viongozi wenyewe wa Yanga. Wasipofanya hivyo kwenye mechi hii, ligi hii, Yanga watakuwa ni washindi watatu. Yanga watakuwa ni washindi watatu kwenye ligi inayoanza. Mimi sio shangazi yenu, sio baba yenu, sio mama yenu, mimi sio mjomba wenu, mimi ni mtumishi wa Mungu Nabii Mikaya. Kwa hiyo hakuna awamu hii Yanga watakuwa ni watumwa, kwa sababu wameenda kinyume na maagano ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ngao ya jamii, Yanga ni washauri wasiende uwanjani. Sasa mkafanyaje? Mkafanyaje? Bado mna tatizo, bado mmeshindwa kutii kile ambacho niliwaelekeza cha kinabii. Kwa kusema hayo, mimi nimekaa pale, Mungu abariki sana. Lakini pia niiombe TFF, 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 viongozi wa TFF, leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 8 2023. Ninawaomba sana kufikia mwisho wa mwezi huu muwe mmeshatengua adhabu mliomwadhibu Haji Manara. Narudia, viongozi wa TFF, kabla ya mwezi wa nane hujaisha, hakikisheni mmeshatengua maamuzi yote mliomwadhibu Haji Manara ambaye ni mhamasishaji mkuu wa timu ya Yanga. Narudia, mimi ni mchungaji wa taifa, ni Nabii Mikaya. Ikifika mwezi wa 8, ikifika tarehe 1 mwezi wa 9, hamjatoa hayo maamuzi yenu, mimi nitawaletea ujumbe sahihi mwingine ambao Mungu amenipa. Kwa ninachokisema, nasema kama mwendawazimu fulani, lakini naomba sana mambo binafsi mnapoyaingiza kwenye mambo ya mchezo, chuki, fitina hazina maana. Kwa hiyo Mungu amenipa ufunuo ili maagizo haya niwafikishie TFF. Si ndio nimekosika, sijui ndio TFF nafikiri ndio hiyo. Chama cha mpira sita, sio chama cha mchezo cha mpira sijui, lakini Mungu amenipa maagizo niagize TFF mwezi wa 8 ikifikia tarehe 1 mwezi wa 9 hamjaondoa hicho kifungo mlichomfunga Haji Manara cha kumwadhibu, Mungu ataingilia kati. Kwa tarehe 1 mwezi wa 9 Mungu ndo ataanza kazi yake ndani ya uongozi wote wa TFF na wote mliopitisha hukumu ya kumwadhibu nani? Haji Manara. Mnaweza msinielewe, lakini naona upanga, ninaona upanga Mungu ameweka. Mnyonge mnyongeni, haki zake mpeni. Mungu hiki ambacho ameniagiza kwenu, mimi nawaeleza tu, mkinipuuzia mtanipuuzia. Kwa sasa mwingine alinipuuzia, lakini Mungu akaingilia kati. Msinipuuzie, fanyeni kama hivi. Mmeshamwonya Haji Manara, mmeshamwadhibu, adhabu aliyofikia imetosha. Mumtangazie msamaha na muendelee kushirikiana kwenye kila kazi, mumsamehe. Mimi sina urafiki na Haji Manara, hajawahi kuwa rafiki yangu, hajawahi kuwa ndugu yangu, wala hajawahi wala sijakuwa na namba yake, hajawahi kuwa rafiki yangu. Mimi mwenyewe Haji Manara kashanitukana sana, kashanizomea sana Haji Manara, lakini Mungu ameniamuru niseme hili, Mungu ameniamuru niseme hili, niwaagize TFF muhakikishe mnafuta hiyo adhabu kabla ya mwezi wa 8. Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 8 2023. Kwa hiyo mkipuuzia ikaingia tarehe 1 hamjamtoa kwenye hiyo adhabu, Mungu mwenyewe ataingia kati, ataanza kuwaadhibu. Hasa atawaadhibu vipi? Mungu atanijuza tena na nitawaeleza. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Shalom, shalom.